Au fait, hii concert kwanza naweza ni source ya hii concert ni collaboration ya mimi na Shilian na Mr. Gav. Parce que jina ya concert ni Pita Pita kisu nasema. Alors naweza sema iko sous forme projet, mais aussi c'est hii concert ni projet ndio ya Pita Pita. Mais aussi ça fait partie aussi ya kuya kushiriki pamoja na, donc kuenjoy pamoja na batoto ya Uvira malgré yenye iko. En fait ni projet ya Pita Pita, mais aussi c'est pour l'amour ya batoto ya Uvira. Pita Pita ni chanson ya batu batatu. Mais kunaonekana tu Mr. Gav. Tuongelee kwanza Pita Pita yenyewe chanson.
Okay.
Absence ya Shilian, et moi je peux dire il paraît qu'on a ma projet zingine qu'on afanya. Haiko présent, c'est pourquoi hawezi kuparticiper kwa concert. Mais si angekuwa angeparticiper, angekuwa na temps angeparticiper. Tunaongeaka ndio, mais kuhusu ma projet siongeaki naye sana. Anaongeaka na équipe yangu, anaongeaka na management yangu. Donc histoire ya kuparticiper au concert, aliongea na management yangu, akaba expliquer kama ashina na temps et c'est pourquoi hawezi kuwa. Pitapita ni nyimbo ya mapenzi, iko inspiré na mapenzi. En fait ni histoire ya nilikuwa na mwanamke kisha c'est pas c'est ni yangu inaniinteresse, mais nilimba tu ni inspiration, je peux dire ça. Donc nilikuwa na mwanamke, alors mwanamke akanidecevoir, akaanza nihangaisha sana, mwacha anaachana na sana, niacha anapata mwingine, anaanza tena nifuata. Alors na mimi nishakuwa na mwingine déjà pale, sina naye na temps tena, namwambia apite pite. Hii concert nafanya sikia kula makuta ya watoto ya Uvira. Soit c'est nikia ndio nijua intérêt, non, mais je viens ici, c'est pour partager na watoto ya Uvira wale yenye kwamo malisiku tuko ba Congolais. Alors je suis tout ça, c'est pour kuenjoy na watoto ya Uvira, ouais. Kitaporter quelque chose ya maana akikuwa apprécier na kila mtu, na iko tu vile kila kitu iko toka nafanya mwa hii dunia, hata ukue je, hata ufanye je, haina kila mtu atakuwa kote yako. Donc moi je peux dire c'est normal, ni vitu vinakuwa unasifanya kitu kia bio na sasa ni kia bien, ni mwingine unaona ni kia vibaya. Donc c'est normal, sisi tunafanya vyenye vinatuinteresse.